Kumbukumbu za vizazi vya ukoo ndani ya kitabu, kitabu ambacho kila ukoo hicho kitabu kipo, na Biblia imejaribu kulionyesha wazo hili, si kwa undani sana ule, lakini linatupa picha ya uwepo wa vitabu hivyo katika ulimwengu wa roho. Na hii ni lazima kila mtu anapokuwa amemwamini Mungu kwenye sehemu ya maombi yake apite pia kwenye kitabu aweze kuomba. Kwa nini? Kwa sababu tunapohamishwa baada ya kuokoka kuingizwa kwenye familia ya Mungu, katika ulimwengu wa roho vile vitabu wanabaki wako navyo kule na majina yale yanakuwa yako mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukio hilo linaambatana na kufutwa jina tena kwenye kitabu kingine kilichoko mbinguni ambacho kilikuwa ni kwa ajili ya mauti ama kutupwa jehanamu, halafu linaandikwa kwenye kitabu kingine cha mbinguni. Pamoja na kwamba limeandikwa kwenye kitabu cha kule mbinguni, lakini bado wale wanaoshikilia ukoo wanasema, lakini kuna mtu wetu mmoja fulani ametusaliti, ametuacha, yuko pamoja na sisi, lakini tunajua kabisa yule ni mtu wetu, ila tu anatusaliti. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Biblia inaanza kutuonyesha wazo hili kutoka kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura 5 mstari wa kwanza. Mwanzo sura 5 mstari wa kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura 5 mstari wa kwanza. Maandiko yameandikwa, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu akamfanya. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Maana yake ni kusema hiki ni kitabu kinachoonyesha chimbuko la vizazi vyote ambavyo vimetokea mbele, kwamba vimetoka kwenye chimbuko la Adamu. Sasa hiki ndicho kitabu. Maana yake ukitaka kujua mambo ya watu wa ukoo huo wa Adamu, nenda kusoma kitabu. Nani ni nani, anafanya nini, ana watoto wangapi, fungua hicho kitabu. Ana miaka mingapi, fungua kitabu. Aliishi miaka mingapi duniani baada ya hapo akafariki, fungua hicho kitabu. Kimejaza mambo yote ya watu wa huo ukoo yako humo ndani. Tunakwenda pamoja, kanisa la Bwana. Sasa nisikilize, katika ulimwengu wa roho kuna aina kuu mbili za anwani. Katika ulimwengu wa roho kuna aina kuu mbili za anwani. Anwani ya kwanza ni anwani ya majina. Anwani ya kwanza ni anwani ya majina. Anwani ya pili ni anwani ya damu. Anwani ya kwanza ni anwani ya majina. Anwani ya pili ni anwani ya damu. Maombi mengi ambayo yamekuwa yakifanywa juu ya mambo haya ya mizimu ama mambo ya ukoo, mara nyingi sana yamekuwa yakigusa habari ya damu, kwamba mtu tunaweza kumtambua kwamba ni wa ukoo fulani kwa kutumia damu katika ulimwengu wa roho. Na kwa namna hiyo, wale ambao wametokea kwenye ukoo wa mzee fulani, ile miungu huwa inawatambua wale watu kwa sababu ya damu zao. Lakini kuna anwani ya pili, ikiwa damu ya yule mtu itashughulikiwa, ikachukuliwa damu ya Yesu ikaondoa ile anwani, ikafuta ile anwani, wanabakia na anwani nyingine ambayo inaitwa anwani ya majina. Kwa hiyo wanamjua huyo mtu, tuna mtu wetu anaitwa fulani, baba yake fulani, babu yake fulani. Tuna pamoja, kanisa la Bwana. Na ndio maana unapokuwa unaomba kwenye eneo hili, ni vema pia ukatumia majina yote matatu kwenye kuomba: fulani, baba na jina la baba ambalo linaloshika ule ukoo. Haya matatu yote yanatambulisha ile anwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Kipengele cha hiyo damu kutambulika, nilitaka nikuongezee wazo hilo, lakini nataka nishughulikie kwenye anwani hii ya majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo sura 5 mstari wa 3. Angalia pale mbele mstari wa 3. Adamu akaishi miaka 130, akazaa wana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake. Mstari wa 5. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa. 6. Seti akaishi miaka 105 akamzaa Enoshi. Seti akaishi baada ya kumzaa Enoshi miaka 807 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Seti ni miaka 912, miaka 912. Jamaa baada ya hapo akafa. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote yamefungamanishwa ndani ya hicho kitabu. Unapoanza mstari wa kwanza, hivi ndivyo vizazi vya Adamu. Unapoendelea pale mbele, unaanza kumwona Adamu mwenyewe ambaye ni chimbuko, amewekwa mambo yake kwenye kitabu. Halafu nakuja mtoto wake Seti, na yeye ambaye ndiye aliyekuja kuchukua nafasi ya Habili, kwa sababu baada ya kuwa Kaini ameleta shida mahali pale, ukoo katika ulimwengu wa roho ulifutwa ukaanza upya. Kwa nafasi ya Kaini ikaondolewa, nafasi ikaanzia pale kwa Habili alipokuwa ameuawa, ikaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikajaa mahali hapo. Huyu Seti akaja kwa ajili ya kufunga ile gap au nafasi katika ulimwengu wa roho iliyokuwa imeachwa na Habili ndugu yake. Ndio unaona mahali hapo baada ya kutoka Adamu anaanza kutajwa pale Seti. Tunakwenda pamoja kanisa la Bwana. Haya ndio yaliyokuwa ndani ya hicho kitabu. Lakini pia Seti na yeye pia mambo yake, alikuwa na miaka mingapi, lakini pia lini alipata uzao, yamewekwa humo ndani. Alizaa mtoto gani wa kiume, amewekwa humo ndani, na majina yao yako humo ndani. Tunakwenda pamoja kanisa la Bwana. Hiki ni kitu cha kiroho sana, na unapokuwa unaomba ni lazima kuomba kwa kumaanisha sana. Tunakwenda pamoja kanisa la Bwana. Unapoingia kwenye maombi katika eneo hili, ni vema pia kama unafanya operation hii ukamsogeza mmoja mmoja kwenye familia yako, namleta fulani, jina lako unaweka na jina la ukoo, namleta mbele zako Bwana, natangaza katika ulimwengu wa roho, naomba Baba umpokee huyu awe wa kwako milele. Ninalifuta jina lake kwenye kitabu cha kumbukumbu ya vizazi vya ukoo wangu katika ulimwengu wa roho. Hebu tufanye kajaribio hapa. Nyosha mkono wako wa kulia, sema: Ee Bwana Mungu, ninakuja mbele zako katika ulimwengu wa roho, mimi Masanja Daniel Ngosso, kwa jina la Yesu ninatangaza anwani yangu ya majina katika ulimwengu wa roho naifunga sahihi kwa damu ya Yesu, isinitambue tena kupitia ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho wa giza. Anwani hii itambuliwe na ulimwengu wa roho kwa nuru pekee, kwa jina la Yesu. Ninafuta majina haya kwenye kitabu cha kumbukumbu ya vizazi vya ukoo wangu kwa damu ya Yesu. Amen. Hilo ni jaribio tu, namna ambavyo unaweza ukafanya maombi haya ili yaweze kuleta matokeo ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuandike kidogo mambo yaliyomo ndani ya kitabu, chague machache kisha tuende kwenye maombi. Mambo yaliyomo ndani ya kitabu. Kitabu hiki, kitabu cha ukoo. Jambo la kwanza ni majina yote ya wanaukoo, majina yote ya wanaukoo. Hii inatengeneza mazingira mepesi Ya kufanikiwa kumwona huyo mtu kila mahali anaenda, kila mahali anaenda watakuwa wanamuona. Kwa nini? Kwa sababu majina yao, majina huyo mtu wako nayo, na kwa sababu wako nayo, wanapotazama tena majina mwana yuko sehemu fulani, wanaweza wakajua. Mtu mmoja nilikuwa nafanya naye maombi ambaye alitoka mikoani akaja huku Dar es Salaam. Alipokuja huku tukawa tunakutana naye kwa njia ya maombi, na tulipokuwa tukifanya maombi, siku moja akasema, wakati maombi yanaendelea, nilikuwa naona mtu wa damu yangu anakuja, na alipokuja akaniambia hivi, nimekutafuta nilipokuja nyumbani kwenu sikukuona, ulifikiri unaweza ukanikuta. Nilipotazama sijakuona, nikakutafuta nikakuona huko huko, twende kujie. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulimwengu wa nyama hakutoa taarifa, aliondoka. Katika ulimwengu wa roho yule hakuwa na taarifa, kama kawaida yake kumsumbua, akaenda kutoka machimbuko huko ya damu, akaenda pale nyumbani hakumkuta. Katika ulimwengu wa roho akamtafuta. Kilichomfanya kumpata ni anwani ya majina. Anasema tu fulani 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 yuko wapi? Na anaonekana yuko Dar es Salaam. Eneo gani? Eneo la Msakuzi, mtaa Msakuzi, eneo la Mlimoni. Kwa hiyo tayari wakaweza kuja kumvamia tena, waweze kumchukua waondoke nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo majina yako humo na lazima yafutwe. Lakini jambo la pili ni miaka ya wenye majina inakuwa humo ndani. Una miaka 30, majina yako humo ndani. Unapokuja mwaka mpya na kule miaka inabadilika pia, kwamba hawa wameongeza huyo miaka kadhaa, ile miaka kadhaa. Ndio maana kwenye kitabu naona mahali hapo miaka yao yote iko inaonekana wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ni idadi ya watoto na majina yao. Idadi ya watoto na majina yao. Hii inatengeneza wepesi wa kuweza kuachilia wito mbalimbali kwa watoto. Bwana ndio tena. Hii inatengeneza wepesi wa hao wanaomiliki hicho kitabu kuweza kuachilia wito kiwepesi kwa hao watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anavyotengeneza, anavyoachilia wito kwa watoto wake kwenye familia mbalimbali, ndivyo ambavyo pia na hao wanavyoachilia wito. Yaani kwa mfano mimi hapa kwenye wito wangu, nikiwa kwenye maombi, Mungu akaniambia, nimekuchagua wewe kutoka kwenye familia ya baba yako na mama yako ili ukanitumikie, na huko ndiko ambako nitakubariki sana. Kanitumikie mwanangu, nitakubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo natoka pale nikiwa na neno la wito, ninaenda kumtumikia Mungu, na amesema atakuwa pamoja nami huko napokuwa nikimtumikia. Na wao katika ulimwengu wao wanao wito ambao wakati wao unapambana kupeleka mtoto asome aweze kuwa mtu fulani, na wao katika ulimwengu wao wanaachia wito, wito wa uganga. Kijana mmoja akamaliza chuo kikuu hapa Dar es Salaam, na baada ya hapo, baada ya kumaliza, no, alikuwa bado mwaka mmoja kumaliza, wakashangaa akasema, mimi sitaki chuo. Wewe ndio urudi, mimi sirudi. Una shida gani? Ni mkali kupitiliza, hataki kabisa kurudi za chuo. Ikabidi wamchukue kijana wakampeleka kwa wazee wa mila. Wazee wa mila walipoanza kutambika kule, mizimu ikawaambia huyo tayari tumeshamchagua na muda wake tayari umeshafika wa kuja kututumikia kwa nafasi ya uganga. Kwa hiyo chuo manake inabidi kikome hapo. Mwingine alikuwa na yeye ameshapata kazi nzuri, ameajiriwa, yuko na familia yake, maisha yanaenda vizuri. Ghafla anambia mke wake, nimechoka kazi, sitaki kufanya kazi. Mwenzangu, umejipanga juu ya badiliko la maamuzi yao ya haraka namna hiyo? Maana jana tu tulikuwa tuko salama na wewe, hauja kuniambia jambo hili, nimeamua. Na siku zinavyoenda, jamaa Akawa ni mzito, haendi, yuko tu nyumbani. Kama mama watu hawaiti ndugu zake waambie, jamani, kuna moja mbili tatu juu ya mzee, hebu muulize. Walipokuwa wanamuuliza ni mkali kama nini, hataki kuulizwa, hataki kuingiliwa, msiniingilie, nimeamua. Na yeye pia watu wao wakamchukua wakampeleka kwa wazee wa matambiko. Miungu ikasema huyo tayari muda wake kufanya kazi umeshaisha, ni wakati wa kutumikia. Kwenye nini? Mambo ya uganga na utambikaji. Ni wito katika ulimwengu wa roho, na wao wanaachilia wito. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanaachilia wito wa kuona vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho, na wewe mwenyewe ni shahidi kwenye makoo yetu humo. Kuna watu hawamjui Mungu, ni walevi sana, hawajaokoka, lakini wanaona. Anaweza akalala, asubuhi akiamka anasema nimeota ya kwamba utakuwa salama kule kwenye nyumba ya ndugu yetu fulani kuna msiba. Na kweli baada ya siku moja mbili wanapiga simu, jamani, kuna msiba fulani amefariki. Ndio maana niliona hao watu ni watu wetu wamo. Wanasema wanaonaga tu wao. Kama mjui Mungu, manake roho iliyoko ndani yake inayomfanya hayo mambo yaone, manake kuna kitu cha kiroho ambacho kimekaa ndani yake kinachomfanya afunuliwe kuona ambayo wengine hawajaona. Yamefungamanishwa humu ndani. Kuna watu wamepewa wito huo kwenye koo, wao ni kuona na kutoa taarifa, wanaona wanatoa taarifa. Sasa wakati mwingine wanapoona wakatoa taarifa, wale wazee wanapojua mambo haya wanasema haraka sana, chukueni kondoo na mbuzi, wanaharaka kwenda kwenye miungu, wanaenda wanachinja mahali pale nini, wanatoa makafara pale, wanasema neno nini na nini. Baada ya hapo ile hali kama inapotea. Hawa ni manabii, wamepewa wito unabii kwenye koo. Na pamoja kanisa la Bwana. Jambo lingine ni miaka ya kupata baraka. Miaka ya kupata baraka iko humo. Tunapata mfano huu, unaona katika kitabu kile cha Mwanzo, ni base hapo, Mwanzo 5 mstari kuanzia mstari ule wa 3. Adamu akaishi miaka 130 akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Katika mwaka wa 130 akapata uzao. Kwa mwaka wa kupata baraka na wenyewe pia umewekwa mahali hapo, ili huu ufanyike kuwa ni kiunganishi cha miaka mingine yote upatazo baraka. Ndio maana kama mambo haya yamefungamanishwa eneo hili, unaweza ukashangaa kuna wakati baraka inakuja halafu una ile pale kabisa, bado siku moja mbili kuifikia, halafu ile baraka inayeyuka, inapotea. Inapotea. Nyingine ni kwa sababu tayari ile baraka inayokuja ina unganiko na baraka ambazo tayari huku zimeshatengeneza unganiko nao. Kwa zinapokuja wanaweza wakaona katika ulimwengu kuna ile inayokuja tayari muda umefika kupata. Kwa hiyo ile inaharibiwa, muda unafika, ile baraka haipo. Lakini kwenye maombi hayo yote yanaenda kufutwa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Dakika chache tu za kwenda kuomba maombi ya nguvu, na Mungu anafungua kwa damu ya Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ni nguvu, ni nguvu ya kinyota ya wanaukoo. Nguvu ya kinyota ya wanaukoo. Of course, kwenye ukoo hatuko sawa. Kuna watu wana nyota kubwa zenye nguvu kubwa, kuna watu wana nyota zenye nguvu ya kati, na kuna watu wana nyota za nguvu dhaifu ama nguvu ya chini. Sasa unaposoma kitabu kile cha Ruthu sura ile ya 4 mstari wa 22, Ruthu sura ile ya 4 mstari wa 22, kuna ambao majina yao yametajwa humo ndani, lakini ukweli ni kwamba pamoja na kwamba majina yametajwa, walitumika tu kama madaraja ya kupitisha uzao, lakini wao hakuna ambacho kwenye Biblia cha maana kikubwa ambacho walikifanya zaidi ya kusoma tu majina yao ya kwamba waliwahi kuwapo katika uso wa dunia. Ni kama mtu mmoja kwenye ukoo kwa vizazi vya Adamu anaitwa Methusela. Methusela Ndiye mwanadamu ambaye kwa mujibu wa Biblia aliishi miaka mingi kuliko wengine. Aliishi miaka 969, tofauti na wengine wote. Lakini habari za Metusela hakuna hata moja iliyotajwa hapa. Sisi tunajua moja kwa moja inaonekana nyota ya Metusela ilikuwa haina nguvu. Na pamoja kanisa la Bwana. Eneo ambalo tunazungumza mahali hapa Ruthu 4:22, na Obedi akamzaa Yese na Yese akamzaa Daudi. Obedi nyota yake haikuwa na nguvu sana, isipokuwa alikuwa ni kipitishaji tu cha kumleta Yese. Yese na yeye pia hakuonekana kuwa ni mtu wa maana sana kipindi hicho, lakini kwa habari ya nyota alipitisha pia na yeye amekuwa mfalme. Sababu Daudi alipoingia mahali hapo, yeye akaja kuwa mfalme. Na pamoja kanisa la Bwana. Haya mambo yote yameandikwa, hayo majina tayari wa jamaa wanaomiliki kitabu wanaweza kujua kwenye ukoo wa mzee fulani amezaa watoto sita wako mahali pale, lakini mwenye nyota kubwa yenye nguvu zaidi ya wote ni mtoto fulani. Mtoto ambaye anaonekana kwamba ana kipawa kikubwa zaidi ya wote ni yule pale. Na kwa namna hiyo inawezekana huyo mtoto wakamuingiza kwenye mazingira magumu sana tofauti na wengine. Na ndio maana tunapokuwa tunalea watoto, ukiona kuna mtoto anakuwa na mashambulizi mengi makubwa tofauti tofauti, huwa na maswali mengi, kwa nini yeye tu sio hawa wengine? Maana wote ni watoto wako. Kwa nini yeye tu sio hawa wengine? Hii inatupa ashirio ya kwamba katika ulimwengu wao wameona huenda huyu ana vitu vikubwa mno zaidi ya wengine, na kwa namna hiyo upinzani wake lazima ni mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye maombi Mungu anao jambo la kutenda leo. Nakuomba sana. Omba nami. Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu ndani ya maisha yangu. Katika ibada ya leo ninalo jambo moja tu, anwani ya majina yangu iliyoko kwenye kitabu cha kumbukumbu za vizazi vya ukoo wangu, haijalishi ni vizazi vingapi vilivyoandikwa ndani ya hicho kitabu mpaka mimi kutokea, lakini nachojua wewe ni mzee wa siku, ni Mungu unayeona yote ya sirini, wapi kimehifadhiwa, wewe Baba unajua wamekifunika wapi, nani anakimiliki, jeshi gani wanafuatilia kuleta mikwamo na vizuizi ndani ya maisha yetu. Wewe mzee wa siku, wewe unajua. Ninakuja mbele yako nikiomba rehema, unisamehe mimi, unisamehe mimi, usamehe watu wa familia yangu. Ninaomba toba, ninaomba rehema. Kila uovu uliofanywa ukawa sababu ya hayo majina kuandikwa, ninaomba rehema. Lakini pia Bwana, ninaomba rehema kwa sababu ya kutangulia kuabudu miungu mingine kinyume na wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kualika Bwana Mungu nisaidie, Mungu nisaidie kwa jina la Yesu. Ninapoingia kwenye maombi, nguvu yako inifunike, nguvu yako inifunike. Kamata kinywa changu ndani ya maombi haya kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, ukanipe amani iliyo njema ya kuomba. Nisikilize kidogo. Wakati tunaendelea na maombi mahali hapa, hatutaomba sawasawa, kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza akakamata kinywa. Usizuie, jiachie uombe. Lakini pia Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza tofauti wakati mwingine na yale ambayo nimeyafundisha mahali Omba nami sasa. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba nguvu yako inifunike sahihi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na uingie ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi. Mungu wangu, naleta majina yangu mbele za uso wako. Anwani hii Bwana uifunge katika vitabu vya kumbukumbu ya ukoo wangu kwa damu ya Yesu. Bwana ukaifunge, Bwana ukaifunge kwa damu ya Yesu. Tena Bwana, ninaomba kuonekana katika maombi ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza kila miaka yangu iliyoandikwa kwenye hicho kitabu, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta, ninafuta ile miaka, ninafuta kwa damu ya Yesu miaka yote iliyoandikwa ya kupata mafanikio, miaka ya kuishi ndani ya dunia hii, miaka ya mafanikio. Bwana wangu, ninaomba yote ikafutwe, ikafutwe ndani ya hicho kitabu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kumbukumbu zote za nina nini, ninamiliki nini, nitamiliki nini, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu wangu, unisaidie leo. Ninaomba Bwana, hata kwa habari yale majina ya watu wa familia yangu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila kumbukumbu za kinyota zilizopangwa ndani ya hicho kitabu. Nani nyota yake ina nguvu kubwa? Nani nyota yake ina nguvu dhaifu? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natangaza leo, ninafuta, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta hiyo kumbukumbu kwa ajili ya watoto wa familia yako, ninafuta hiyo kumbukumbu kwa ajili ya familia yetu, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, nenda nami ndani ya maombi haya, nenda nami ndani ya maombi haya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Onekana leo, uliye mwamba wangu, unitetee Bwana, unipiganie Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Mungu wangu, dhihirika leo, dhihirika leo, shusha nguvu zako, shusha uwezo wako kwa damu ya Yesu. Ninatangaza wanaokimiliki hicho kitabu, ninaachilia moto, ninaachilia moto popote pale walipokiweka, ninaachilia moto kwa jina la Yesu. Wale majeshi ya miungu, wale majeshi ya wafu wanaofanya vita, vita za siri ndani ya ulimwengu wa roho na maisha yangu, kwa sababu tu majina yangu, kumbukumbu zangu bado wako nazo. Leo nafuatilia pamoja na majeshi ya Mungu aliye hai, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninateketeza kila mikono yao inayofunika, ninateketeza kwa damu ya Yesu. Kwa moto Bwana, haribiwa leo, haribiwa leo, haribiwa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nataka ufanye kwa imani hapo. Futwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa ajili ya mzao, kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza wa familia yetu, ninafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza wetu, ninafuta kwa ajili ya mzaliwa wa pili, kwa ajili ya mzaliwa wa tatu hadi wa mwisho, ninafuta leo.
Kumbukumbu yote ninaondoa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Karibu kwenye maombi dakika chache za kuingia kwa nguvu ulimwengu wa roho na kuanza kuyafuta kila majina kwa namna imekuongoza. Anza kufuta mwenyewe kwa jina la Yesu. Futa, futa, futa majina, futa, futa, futa majina, futa, futa, futa majina, ile miaka yote, futa, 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 futa miaka yote walionayo inayowapa nguvu ndani ya ulimwengu wa roho kumiliki na kutawala katika jina la Yesu. Futa yote, futa yote, futa yote, futa yote, futa yote, idadi ya watoto na majina yao, futa yote, futa yote, futa yote, futa yote, futa yote. Haribu kila wito, haribu hakuna wito wao wanaoachilia ndani ya ulimwengu wa roho. Futa haribu kwa watoto wetu, futa haribu kwa familia yako, futa haribu kwa familia yenu, futa kwa damu ya Yesu. Futa watu wengi kwa maana mmo ndani ya maisha yako kupitia vitabu. Futa, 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 futa kila kumbukumbu, futa vyote, viondolewe, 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 viondolewe kwa jina la Yesu. Futa, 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 futa. Tunafungia kila kumbukumbu, tunafungia kila kumbukumbu, kumbukumbu walizo nazo zinazowapa nguvu ya kujua ni miaka gani yenye mafanikio yako yanayokuja, ili waweze kuharibu kumbukumbu walizo nazo zinazofanya kuweza kujua ni wakati gani umefungamana na baraka zako, waweze kuzuia. Tunafuta, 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 tunafuta. Tunaanza kuondoa tena. Hatua ya pili, tunaanza kuondoa kila madhara ambayo tayari yameshaachiliwa ndani ya ulimwengu wa roho kupitia kwenye kumbukumbu kwenye kitabu. Madhara yote ambayo yameshaachiliwa, ambayo yameshaachiliwa katika jina la Yesu, anza kuondoa, anza kuondoa madhara yote, madhara yote yanayoonekana, yasiyoonekana ndani ya ulimwengu wa roho. Natangaza leo kwa damu ya Mwana Kondoo, ninaondoa madhara yote, ninaondoa madhara yote kwenye elimu za watoto, madhara yote kwenye kazi, madhara yote kwenye afya, madhara yote kwenye shughuli mbalimbali, kwa damu ya Mwana Kondoo ninaondoa, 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 ninaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaondoa, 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 ninaondoa kwa damu ya Yesu, ninaondoa, ninaondoa madhara, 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 ondoka, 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 ondoka kwa damu ya Yesu. Kuna madhara yalishaachiliwa kutoka hichi kitabu. Futa, ondoa, ondoa kwenye maisha yako, ondoa kwenye maisha yako, ondoa kwenye maisha yako, ondoa kwenye maisha yako, ondoa kwenye familia yako, ondoa kwa watoto, ondoa kwenye kazi zako, ondoa kwa damu ya Yesu, ondoa kwenye njia zako, ondoa, ondoa, ondoa kwenye nyota yako, ondoa kwenye nyota yako, yale madhara yaliyorukiwa, yaliyoachiliwa kwenye nyota za watoto wetu, kwenye nyota za maisha yetu, kwa damu ya Yesu ninaondoa, ninaondoa yale madhara, yaondolewe, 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 yaondolewe. Nyota zilizofunikwa, nyota zilizofunikwa na yale madhara hazionekani. Kwa damu ya Yesu nafunua, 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 naondoa hayo madhara, naondoa hayo madhara, naondoa hayo madhara, nafunua kwa damu ya Yesu. Nyota iliyofunikwa iachiliwe, iachiliwe leo kwa jina la Yesu. Ninavunja vunja mikono, ninavunja vunja mikono iliyofunika hiyo nyota katika ulimwengu wa roho. Funuka, iachiliwe.
Sema kwa kupendwa kwake tumepona. Naimwaga damu ya Yesu, naimwaga damu ya Yesu, naimwaga damu ya Yesu, naimwaga damu ya Yesu, naimwaga damu ya Yesu. Yale magonjwa ya wanaukoo yaliyokuwemo ndani ya hizi mitambo, natangaza leo kwa damu ya Mwana Kondoo, magonjwa ondoka, magonjwa ondoka, magonjwa ondoka, magonjwa ondoka, vifungo katika, vifungo katika, vifungo katika, vifungo katika, baraka zikaachiliwe, neema ziachiliwe, ustawi uonekane, ushindi uonekane kwa damu ya Yesu. Hakuna kuzuiliwa tena, hakuna kuzuiliwa tena. Ninagonga mwili wa Roho Mtakatifu katika ulimwengu wa roho, ninagonga mwili wa Roho Mtakatifu katika paji za nyuso za watu hawa. Ninagonga, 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 ninagonga kwenye nyuso, kwenye paji za nyuso zao, nagonga mihuri ya Roho Mtakatifu, wasiguswe tena, wasiguswe tena, wasionewe tena, wasipate madhara tena, kwa damu ya Mwana-Kondoo, wainuliwe, wafanikiwe, wastawi, waende mbali kwa jina la Yesu. Sema nami, naipokea damu ya Yesu, naipokea damu ya Yesu katika mkono wangu, ndani ulimwengu wa roho, imwagike kwenye mikono yangu kwa jina la Yesu. Ninapoweka kwenye paji la uso wangu chochote cha maisha yangu na watu wa damu yangu, kwa damu ya Yesu kikafunguliwe, stahiki zangu zote zikaachiliwe, nguvu ya nyota yangu ikaachiliwe, ustawi wangu ukaachiliwe, kuendelea kwangu kiroho kukaachiliwe kwa damu ya Yesu. Wewe kwenye paji lako la uso, hiyo nguvu ipite, hiyo nguvu ipite, hiyo nguvu inapita, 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 hiyo nguvu inapita. Chembe chembe za uganga zinadondoka, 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 zinadondoka. Chembe chembe za uganga, chembe chembe za uchawi zinadondoka, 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 zinadondoka. Maonezi, maonezi yanadondoka, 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 yanadondoka. Nguvu ya damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Achilia Ya tumbo la mtu mahali hapa. Itika, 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 unaishi ndani ya tumbo la mtu pasipo habari yake, pasipo maamuzi yake, umepandwa ndani.